Kuna dada mmoja nimwambia, yeye alikuwa ana miaka kama 40 hajawahi kupata mtoto. Hajawahi kupata mtoto wa kike. Lakini amefululiza kupata watoto wa kike mpaka yani amekosa amani. Nikamwambia okay, nenda kwenye Google. Google mtoto wa kike mdogo sana. Alafu ile picha itengeneze frame. Si upachike kwenye chumba chako hata kama ni picha 10 sawa. Nyingine iweke kwenye funguo yako, unatembea kale kadogo kale kana picha ya mtoto. Weka kwenye wallpaper yako ya nani ya kwenye simu. Akafanya hivyo kila wakati, yani picha ikakaa kwenye nani. Baadaye ikazama kwenye akili ya kina, akili ya kina ikafanya kazi. Na watoto alipata mtoto mmoja wa kike. Pale Dar es Salaam pale. Kwa hiyo lugha hii, na hapa tunapofika hapa, yani ndio maisha ya mwanadamu. Tunatumia muda mwingi sana kuzungumzia hapa kwa sababu watu wengi wanaoomba, wanaofanya nini chochote, hapa ndio kwenye maisha menyewe. Kuna tafiti moja nilifanya ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kwa nini waumini wengi wanalalamika kwamba wanachokiomba huwa hawapati. Na sababu yake unakuta sasa mtu ameomba kwa muda mrefu, ameomba lakini hapati. Matokeo yake ameamua kubadilisha dini niende sehemu nyingine. Ni hapa mchezo uko hapa. Unaweza kuwa mchezo uko katika maeneo mengine, lakini mchezo uko hapa. Kwamba akili ya kina ina tabia moja. Unasema mimi unaenda unamuomba Mwenyezi Mungu, nataka mchumba mwema. Hili ndio ombi ambalo wengi wamelipeleka mbele za madhabahu kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ukimwangalia, hii ni moja. Ukimsikiza baada ya kusema neno hili, hili amelisema mdomoni, lakini moyoni anasema nataka mchumba mwema. Unajua hawa wachumba wabaya wabaya siwataki sana. Wachumba wabaya siwataki. Wachumba wabaya wabaya siwataki. Sawa, hii ni sentensi namba 2. Kwa nataka mchumba mzuri. Kwa nini amesema nataka mchumba mzuri? Kwa nini aseme nataka mchumba mbaya? Kwa sababu ana sababu nyingi sana za kumtaka huyu mchumba mwema. Ameshaumizwa, ameshasikia jamaa zake wengine wameumizwa na mchumba mbaya. Kwa hiyo anapomaliza kusema tu hiyo sentensi, anahamia kwenye hizi negativity kwamba unajua sababu yangu mimi ya kufanya nitafute mchumba mwema, yaani hii dunia imeharibika sana. Wachumba walioko wengi hawaaminiki. Yaani abaki analalamika. Sasa tukianza kuassess muda aliotumia nataka mchumba mwema ni dakika 5. Lakini manunguniko kuhusu mchumba mbaya ni dakika 20. Kwa hiyo dominant thought, kwa sababu nani akili inachukua dominant thought, wazo linalotawala. Kwa hiyo kama umetumia muda mrefu unanungunikia, unawatafsiri, unawatathmini watu wabaya, umetumia dakika labda dakika 20. Akili ya kina ina choose the second best information. Unashangaa baada ya muda fulani anaibuka mchumba tena mwingine mbaya, huyo huyo. Kwamba akili ya kina inatuambia kwamba unatakiwa kama ni mchumba unataka mchumba mwema. Baada ya kumaliza nataka mchumba mwema, muone mchumba mwema yule unaye, usiwaze huko negativity. Usianze kuwaza kwamba nimemtaka mchumba mwema kwa sababu jana nipata fulani, kuna mwaka jana aliniumiza sana, kuna yani wana kero sana. Ukianza kwa discuss ile akili ya kina inachukua ile unayo discuss ya mwisho hiyo inaifanyia kazi. Ndio maana unapata nani Mtume Paulo alikuwa anasema yani napata kile ambacho nakitaka sikipati. Ninacho ambacho sitaki ndio nakipata. Ni kwa sababu ya contradiction ya mawazo hapa. Kwa hiyo akili ya kina inafanyia kazi dominant thought, wazo linalotawala akilini mwako. Na likiwa negative hilo hilo Kwa sababu linatawala, linadumu muda mrefu mwingi kuliko wazo lingine. Nataka umaskini uondoke, alafu bado unaanza kudiscuss umaskini bwana, unajua babu yangu ana maisha magumu sana, jana ndio maana tukahangaika sana, tulilala njaa sana. Ile discussion inachukua muda gani? Na ile ya kwanza uliyosema inachukua muda gani? Kwa hiyo akili ya kina faster, yani within a second inachagua the next result which is dominant, inalotawala. Kwa unashangaa unapata matokeo yale yale unayo ambayo yataki ndio yanakuja kila siku. Yanafululiza kuja. Alafu mwisho wa siku unabaki una dua, hivi Mungu kweli yupo? Hapana, ngoja nikajaribu kwa Mwamposa. Ngoja nikajaribu kwa mtu mwingine. Unaenda kujaribu. Kumbe unajicontradict wewe mwenyewe ndani, kwenye namna how you choose. Kwa hiyo hii inatumia hivyo kwa sababu zile taswira unazo generate baada ya mawazo mazuri ndizo hizo ambazo zinafanywa kazi mara mwisho na akili ya kina. Kanuni ya 10 ya akili ya kina, akili ya kina haiwezi kutofautisha kati ya kile ambacho ni halisi au ni cha kufikirika. Kwa hiyo haiwezi kutofautisha kama ni kitu cha halisi au cha kufikirika. Kwa mfano, labda napenda kutumia juisi ya embe. Nikasema kuna mtu tu anaongelea juisi ya embe, unashangaa ile attention yako inabadilika. Unaanza kumsikiza alafu na mate yanabadilika. Juisi ya embe haipo, lakini maneno yale anayozungumza yanakufanya usalivate, yani uanze kutamani ile juisi. Kwa hiyo ile akili ya kina ndio inafanya hivyo, yenyewe haielewi kama unachokiongea kipo mezani au ni maneno. Yenyewe haiwezi kutofautisha kama kipo au hakipo. Na ndio maana ukiangalia akili ya kina inavyo operate inatumika sana katika kutuwezesha kupata matokeo pengine ambayo hayapo. Kwa mfano unaposema kuna mtu mmoja alikuwa anaongelea hata wale watu wanafanya mambo ya ubakaji. Mtu amezungumza kitu fulani au wazo limemuingia, unashangaa yule mtu lile wazo anaenda kufanya zinaa na mnyama. Kwa sababu lile wazo ambalo limeingia ni la mambo ya zinaa. Tayari akili yake inaichukua, ninamforce kufanya, lakini akili yake ya kina haiwezi kutofautisha kwamba anaenda kufanya na nani, chochote kitakachotokea pale. Kwa hiyo akili ya kina kimsingi haitofautishi. Kwa mfano ukisema pia kwamba, kwa mfano mtu akatokea akasema tu hapa sasa hivi kwamba moto, nashangaa kila mtu anakimbia, anakimbia. Lakini ilikuwa ni sauti tu, kwani umekimbia? Akili ya kina haitofautishi kama ile moto uliyoisema na moto halisi, haitofautishi, inachukulia ni kitu kile kile. Kwa hiyo ukisema njaa, mwaka 1973 kule chuo kikuu cha New York walitaka kujaribu kuangalia kwamba hivi njaa, naposema njaa hivi ipo kweli? Wataalamu wakagundua hamna njaa, mtu kwamba anapata njaa. Walichukua watu ambao walikuwa na kansa ya tumbo, labda ile tumbo kubwa likatolewa lote, alafu bado yule mtu alisikia njaa, kwa sababu amejicondition tu kwamba chakula kula. Kwa hiyo akili yake ya kina haiwezi kutofautisha kama chakula hakipo au tumbo la kubebea chakula alipo. Unashangaa mtu alikuwa anapata njaa hata kama tumbo halipo. Kwa hiyo kanuni hii inatuambia kabisa kwamba akili ya kina haiwezi kutofautisha maneno na kitu halisi ambacho kinaendana na hilo neno. 11, akili ya kina hutumia imani na sio IQ au akili ya kufikirika. Inatumia imani. Tumeona hii akili ya kina. Naposema IQ, IQ ni akili ya darasani. Kwa hiyo akili ya kina haitumii akili ya darasani.
Inaweza ikatumia sana sana, ikatumia imani. Ndio maana tunaweza kusema kwamba kwa sababu labda mwalimu Edwin ulikuwa unapata kila somo 100 100 100 100, hii haimaanishi kwamba utakuwa tajiri. Kuwa tajiri ni issue nyingine, kwa sababu kuwa tajiri kunahitaji uwe na EQ kubwa kuliko IQ. EQ ni emotional quotient. Emotional ndio hiyo muhemko yenyewe ambao mara nyingi hata hii akili ya kina inaitumia sana hiyo emotion, zile emotions zetu zinakuwa processed vizuri sana, zikihamia kwenye akili ya kina zinakuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba EQ ni ule uwezo wa kuvumilia. Uwezo wa kuvumilia au hauhusiani na akili. Kwa sababu ulikuwa unapata marks nyingi sana, kwa hiyo ana uwezo wa kuvumilia? Hapana. Uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kuhimili hasira, huzuni, uwezo wa kuwasikiliza watu wengine na kuwaelewa, inaitwa emotional quotient. Sasa hiyo akili ya kina imejikita huko. Kwa hiyo akili ya kina inatumia sana EQ hapa na sio IQ. Na ndio maana profesa anaweza ukashangaa amefanya mambo ya kipumbavu sana, lakini profesa au nani huyu amekunywa sumu. Kwa sababu gani? Girlfriend yake amechukua na mtu, amekunywa sumu profesa. Na hii sio hadithi ya kufikirika, ni imetokea mara nyingi sana. Watu ambao ni wazuri, wana akili, wana EQ kubwa, lakini wafanya madude ya ajabu. Kwa hiyo akili ya kina mara nyingi haitumii hiyo. Na akili ya kina kama tulivyosema ndio inayotengeneza tabia. Kwa hiyo kama tabia yako ni kushindwa kutawala mihemko yote, umeshajitengenezea hivyo kwamba kila kitu unakichukulia uwezo ukatumia ubongo wako wa mbele, basi ina maana kwamba uwezo wa kutumia ya IQ unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo akili ya kina hutumia imani na sio IQ. 12, akili ya kina huwa haifikirii sababu. Akili ya kina haifikirii sababu. Kwamba uwezo ukasema kwamba kwa sababu amewaza vibaya, koja tumsaidie matokeo asiyapate mabaya. Yenyewe haiangalii. Chochote ambacho utakiingiza kwenye akili yako, hicho itakifanyia kazi. Haiangalii kwamba kitakuletea nini, kitasababisha nini, yenyewe inafanyia kazi kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo akili ya kina ni neutral. Wakati mwingine tunaambiwa kwamba Mungu yuko neutral, anamsikiza mtu yoyote, hana ubaguzi. Kwa akili ya akili inafanya kazi kama Mungu, na yeye yuko neutral, haiangalii sababu eti kwamba huyu sasa kwa sababu ya utajiri wake, ngoja tusimletee matokeo mabaya. Unavuna ulichopanda. Ukipandikiza mawazo fulani unavuna hayo hayo bila sababu ya kujitetea. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya 10. Kanuni ya 13, akili ya kina huwa haichuji lipi zuri lipi si zuri. Haichuji. Kwa nadhani kanuni iliyoko juu pale inaweza kaendana kwamba haichuji kwamba lipi ni zuri lipi sio baya. Ndio maana tunasema utavuna ulichopanda. Ukipanda negative utapata negative. Ukipanda chanya utavuna chanya. Chochote utakachopanda kwenye akili ya kina yenyewe inakifanyia kazi. Seneca, mtu mmoja zamani sana wakati wa empire ya Romani, aliwahi kusema kwamba akili ya binadamu ni kama bustani, kwamba ukipanda magugu unavuna magugu. Bustani haiwezi kusema kwamba sasa amepanda magugu na si watoto wake watakufa na njaa, koja tulete mahindi. Unavuna magugu. Ukipanda mazao ya maana unavuna mavuno ya maana. Kwa hiyo ndio akili ya kina kwamba chochote unachopandikiza yenyewe haichagui kwamba hili ni baya sana au hili ni zuri sana. Akili ya kina haitambui maneno, inatambua kitu Kinachosemwa kuhusu neno hilo. Akili ya kina haitambui maneno, inatambua kitu kinachosemwa. Tumesema kwa mfano unaposema maua, akili ya kina haiangalii unaongelea MAUA, haiangalii hicho kitu, inaona maua menyewe yale ambayo yamepandwa kule. Unapoongelea mnyama anaitwa simba, akili ya kina haiangalii SIMB au ile sauti, inamuona simba mwenyewe kama mnyama anayetembea. Kwa hiyo yenyewe haitumii yale maneno, inatumia vitu vinavyoonekana, vinavyoshikika. Kwa hiyo yenyewe ni inahusika na uhalisia. Sawa? Inaumba, ina kile kitu ambacho kinaumbika ndicho kinachotokea. Na ndio maana ukiangalia mafanikio makubwa ya binadamu yametokana na akili ya kina, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo binadamu wamefikiri. Kwa mfano, kufikiri kwamba binadamu atatembea na chombo angani. Karibuni sana. Kufikiri kwamba binadamu atatembea na chombo angani, chombo kila kikuwepo, lakini yalikuwa ni mawazo ya watu. Sasa akili ya kina ina tabia moja. Chochote ambacho nakipeleka, ukianza kuwaza kitu kipya ambacho hakipo kabisa hapa katika ulimwengu huu, basi inakidevelop hiyo nani, inakitengeneza, inakiendeleza ile akili ya kina, na hatimaye unashangaa baadaye kinakuja kutokea. Ukiangalia miaka mingi nyuma, hatukuwa na kitu kinaitwa simu ya mkononi, lakini kuna mtu fulani alikuwa amekaa na waza, ameanza kwenye akili yake ya ufahamu na waza, hivi kwa nini kuna uwezekano kweli wa kuwasiliana na mtu ambaye yuko sehemu hii, mwingine yuko kona ya dunia nyingine? Anafikiria tu, anawaza. Lile wazo lake lilianza katika mfumo wa akili ya ufahamu, lakini kwa kadri anavyowaza, akili yake ya kina inaanza kumuonesha kale kachombo kwamba inawezekana. Inaanza kumuone, kwa sababu kila unapoongea akili ya kina ina tabia moja, uyabadilisha yale maneno unayoongea inakuwa kitu halisi, inakuwa filamu, inakuwa picha. Kwa hiyo ikaanza kumtengenezea hiyo. Na siku moja akatamani, ngoja nijaribu kutengeneza, akachukua chombo fulani, akaanza kuchukua vitu, akaanza kuunganisha kutokana na picha ambayo inamtafsiria. Hatimaye kweli simu ya mkononi inatumika leo na vitu vingine vyote. Mtu amekaa mahala fulani, fikiria, amemwona ndege anaruka. Kweli haiwezekani wanadamu kuruka hewani kwa kutumia ndege. Lile wazo limekaa kwenye mfumo wa ufahamu, lakini mwisho wa siku limezama kwenye akili ya kina. Akili ya kina inakucholea picha, inakuletea. Kuna wakati fulani huwa nashangaa kuna maneno fulani nadhani kwenye kitabu cha Zaburi anasema kwamba ukikaa na nature itakuonyesha mambo usiyoyajua, mambo magumu. Actually nature ni sehemu yetu sisi wenyewe, sehemu ya akili ya kina mara nyingi inatuonesha. Kuna wakati umekaa unafanya labda uko mahakamani unahojiwa au kwenye chombo fulani ama kwenye mitihani, umekaa pale umetulia, swali limekuja ni gumu sana, lakini kwa kadri unavyozidi kufikiria, unaporudia kufikiria, kufikiria, mwisho hiyo swali gumu linazama kwenye akili ya kina. Ikisha akili ya kina inaanza kukutafutia kitu kinachofanana na swali lako, unashangaa ghafla imekuja jibu, ukiliweka tayari kweli ni jibu lenyewe. Na ndio maana wataalamu wanasema akili ya kina ni chombo muhimu sana, hutaki kuichanganya. Ipe kazi, ifanyie kwa muda mrefu, rudia rudia wazo lile, rudia rudia. Ukiangalia watu waliogundua vitu mbalimbali wametumia muda mrefu sana kufikiria. Jana nilikuwa sekondari moja pale John Merlin pale, wanafunzi wale wa pre-form 1 nimefundisha namna ya kufikiri, namna ya akili jinsi inavyofanya kazi. Mwanafunzi mmoja akaniuliza swali kwamba umeelezea habari ya akili ya ufahamu na akili ya kina. Je, inakuwaje mimi napoanza kusikiliza muziki Nimesikiza muziki mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye nimeachana na muziki ule, lakini kila nikitulia na usikia muziki jinsi ulivyo unapiga kichwani mwangu. Hiyo ni nini? Yule mwanafunzi anauliza hivyo. Ingaje father alikuja akaongeza naye pointi zake, lakini jibu ni kwamba unaporudia rudia kusikiza muziki ni kwamba ule muziki baadaye unazama kwenye akili yako ya kina. Baadaye ule muziki unaweza ukauimba tu tena ume relax na uimba wewe mwenyewe. Anayekufanya uimbe ni ile akili yako ya kina, kwa sababu tayari ime capture. Ime capture. Na ndio akawaambia wale wanafunzi wote kwamba hata unaposoma mnafeli kwa sababu hamrudirudii kuisoma ile mada. Ukisoma unairudia rudia, unaisoma mada hii sasa hivi unarudia kesho, unaweza ukapitisha nani wiki mbili, unarudia tena unarudia, baadaye inakuwa kama wimbo. Yaani hakuna kitu kigumu. Kwa sababu tayari inazama kwenye akili ya kina. Wanafunzi wengi wanaposoma wanasoma mara moja tu, yani inabaki hapa kwenye akili ya juu ya akili ya ufahamu, conscious mind. Alafu anaacha kabisa moja kwa moja. Baadaye hii inafuta kwa sababu ina memory, long term memory na short term memory. Ina kumbukumbu za muda mfupi, inafuta. Ikishafuta tayari umeshasahau. Ila unakumbuka kwamba uliwahi kusoma kitu fulani, lakini majibu huwezi kwa nani. Lakini ukirudia rudia, na wataalamu wanasema kwamba unarudia, unasoma leo, unapitisha siku moja, unakuja kurudia tena, unapitisha siku mbili, unakuja kurudia tena, unapitisha siku tatu, unakuja kurudia tena, mpaka siku 7. Hicho kitu kinahamia hapa. Tayari watu wanakuona this is a genius, huyu ni ana akili sana. Kwa sababu kusoma kwa repetition. Hii akili ya kina inasema, ina kanuni inaitwa kurudia rudia, repetition. Kanuni nyingine ya akili ya kina inatueleza kwamba akili ya kina huwa haitambui mambo hasi. Haitambui mambo hasi. Katika kanuni hii ni kanuni ya 15. Akili ya kina haitambui mambo hasi. Mfano, ukisema sipendi kufanya maovu, sipendi kufanya maovu. Sasa hapa kuna maneno ukikata hapa, hili neno hasi sipendi, hili lina kuna kitu kinaitwa visual component. Hili neno lina visual component. Kwa lugha nyingine hili neno lina taswira. Unaona? Lakini sipendi ni abstract, ni kwamba hebu nionyeshe sipendi inakuwa ya sura gani. Lakini kufanya maovu inaonekana. It is clear. Kufanya maovu. Huyu tayari anafanya, huyu aliyekaa pale anafanya maovu tayari. Lakini sipendi haina visual component. Ni abstract. Kwa sababu hasiwezi kuonesha. Hata kama mtu hapendi, si iko ndani haionekani. Lakini kufanya maovu ina visual component. Kwa hiyo ukisema sipendi kufanya maovu, ile akili ya kina ina capture hii hapa, kufanya maovu. Sasa unashangaa yale maovu unazidi kuyafanya kila wakati. Unashangaa maovu yale mbona yatoki? Sipendi kunywa pombe. Hii sipendi ni abstract. Lakini hii ina visual component. Ina sipendi kunywa pombe, wamekaa pale wanakunywa pombe, wanaonekana kwa macho. Unaona? Lakini sipendi haina nini. Hata ukisema sitaki. Sasa hizi zote nazosema sitaki au sipendi, sitaki, sipendi, zote zile ni negative.
Ni hasi. Akili ya kina haizifanyii kazi zile, inafanyia kazi zile zenye taswira. Tumeambiwa kule katika kanuni zilizopita kwamba akili ya kina inatumia taswira. Mwanafunzi mmoja alinifuata akaniambia mimi na mambo mawili yanayonifanya nije kwako, mawili tu. La kwanza nina kigugumizi, wanafunzi wenzangu wananicheka pale darasani. La pili naferi sana mitihani. Sasa nataka hiki kigugumizi nafanyaje? Najua pengine hicho, lakini naomba unisaidie hilo, nifanyaje ili nisiende kuchekwa. La pili nataka nipate 1.7 kwenye mitihani yangu ya form 4. Sasa kilichofanyika pale, ili kuweza kumuondolea, kumpa majibu yale, kwanza swala la kigugumizi nilitakiwa kumwambia kwanza akipuuze kile kigugumizi kwamba ni kitu cha kawaida, yani achukulie kwamba ni sehemu ya maisha yake, asiende kufanya discussion moyoni kuhusu changamoto, negativity au uhasi wa hiyo nani kigugumizi. Kwa hiyo atengeneze, yani kwa mfano kuna mtu mmoja anakuja, unasafiri, unafika stendi. Baada ya kufika stendi, ukifungua dirisha kwenye gari yako au kwenye basi, unaona watu wanang'ang'ania wale machinga na kuletea ununue. Lakini wakiona kama uwajali hivi, yani uko kinyume nao, uwajali, wanahamia dirisha la pili. Lakini ukiwatilia maanani, washangaa wanakuletea wote, wanakuja, huyu anakuletea mahindi, anakuletea sabuni, anakuletea pipi, kila mtu analeta pale. Kwa hiyo unaacha kujali, ukiacha kujali kile kitu kinaenda. Kwa hiyo changamoto zote pia huwa zinapotea tunapoanza, tunapozichukulia, tunaposhindwa kuzijali. Ukijali changamoto, ukijali sana, yani sikio langu linauma sana, yani unasikilizia jinsi inapouma, lakini kuna mtu mwingine anapuuza, yani kama haumwi, lakini kumbe tatizo analo. Baada ya muda fulani unashangaa ile changamoto inaondoka. Kwa negative na kitu fulani, akili ya kina inaweza ikanani. Na hasa hapa napoongelea kwamba kufanya kuonesha zile visual components zinafanyika sana kwenye nani, kwenye issue ya nani ya akili ya kina ni muhimu sana. Sasa yule mwanafunzi akawa anataka sasa kujua namna kutatua tatizo. Kwa hiyo kwenye kigugumizi ni kuhakikisha kumuondolea negativity ya kuona uhasi wa kila mara anapoongelea hiyo nani changamoto ya kigugumizi. Cha pili, kwenye matokeo yake kwamba anataka apate 1 point, nimwambia tutengeneze kadi. Wakati tumetengeneza kadi moja na yeye, ile kadi nikamwambia taja masomo yako yote. Uyataje masomo. Alafu kwa mfano ukisema hisabati unataka uwe na marks ngapi? Na anasema hisabati nataka maisha yangu yote angalau ya shule niwe napata marks 80, 70. Nikamwambia hapana, chagua kiwango cha mwisho. Kwa sababu akili ya kina yenyewe wewe haina kikomo. Unaichagulia chochote unachotaka. Andika 100%. Haya, njoo somo lingine andika hivyo. Kwa hiyo kule chini andika kwamba haya ndiyo matokeo yangu. Kakadi kadogo tu. Kwa hiyo anakuwa anaangalia yale matokeo. Anayaona kwenye nani, kwenye mfumo huu hapa. Akili ya kina inapenda kuona kitu ambacho kimefanyika, lakini kinachoonekana kwamba nimepata hisabati nimepata 100, ni visual inaonekana. Na ukitaka kuihakikisha akili ya kina unaithibitisha kadi hii hapa. Ukija tena somo fulani nimepata 100%, ukitaka kuithibitisha kadi hii hapa. Ndio maana wanatumia zile kadi kwa ajili ya kuihakikisha akili ya kina kwamba ninachokizungumza kipo. Na kuandika hivi maana yake kwamba unaishawishi akili ya kina kwamba iweze kutekeleza yale matakwa yako. Kuandika kadi maana yake ni kukopa matokeo. Huyu mwanafunzi alipoandika hisabati atapata nini nini zote masomo yake andika na marks zake, alikuwa anakopa matokeo ambayo atakuja kuyapata majibu yake kwenye mtihani wa taifa. Na yule mwanafunzi Miaka baadaye alipata hiyo 1.7 kama alivyokuwa ametaka. Na mara ya mwisho alikuja tena ofisini pale akiwa anasoma chuo kikuu mwaka wa tatu. Na alikuja kushukuru, na kile kigugumizi wala sikumuelewa tena kama ni yeye, kwa sababu alishabadilika kabisa. Alipuuza kigugumizi kikapotea, lakini alifaulu sana katika matokeo yake. Na akasema nimeendelea kuifanyia hiyo pia chuo kikuu, kuandika nani zile kadi, unaandika kadi au una printi, unaweka marks zako, unasema kule chini haya ndiyo matokeo yangu, na kila siku anakuwa anayaangalia. Sasa unapoangalia kila siku matokeo hayo inakulazimisha hiyo nani akili ya kina utekeleze. Kwa sababu akili ya kina ina tatizo, ina tabia moja ya kukulazimisha utekeleze. Ukitaka kujua kwamba akili ya kina inakulazimisha utekeleze unachokiambia, jaribu leo usiku kabla ya kulala uiambie unataka kuamke saa ngapi. Rudia rudia, mimi kesho nataka niamke saa 10 kamili alfajiri. Saa 10. Ikiwezekana ukiandika hiyo saa 10, ila baadaye ukizoea unaweza kusema saa 10 tu basi. Ikishafika saa 10 utafikiri kuna mtu amekuja kuamsha. Unaamka. Kwa akili ya kina ina operate kwa njia hiyo. Akili ya kina inajua sasa hivi. Yaani haijui kwamba kesho, inajua sasa hivi. Hii ni kanuni ya 16. Akili ya kina inajua present tense. Kwa maana kwamba haihusiani na wakati uliopita. Kwa sababu ukisema kwamba iairishe, kwamba ifikirie mambo ya kesho, inataka sasa hivi, kwamba kila kitu kinawezekana sasa, inaona sasa hivi. Na ndio maana tunasema kwamba mafanikio hayangoji kesho, na leo leo. Kwa sababu yenyewe haina kikomo cha kufeli. Kwa hiyo inasema leo, leo, hakuna kitu kigumu cha kusubiri mpaka kesho. Kuna mtu mmoja anasema sasa, unajua nasubiri angalau mtaji uongezeke ndio nianze biashara. Hiyo sio sheria ya akili ya kina. Akili ya kina inasema anza leo, usisubiri. Hata kama una sifuri, anza leo. Na ukianza leo inaanza kuleta matokeo pale pale. Ukisema uanze kesho haitaleta matokeo na haitakuwa na muda wa kusubiri kesho, kwa sababu inafanya kazi kuanzia sasa hivi. Na ndio hata dini zinasema wokovu ni sasa hivi. Kwa sababu hii ni sheria za akili ya kina ya binadamu kwamba kila kitu kinawezekana sasa hivi. Ukijikuta unasema kwamba nitafanya hii mwakani, labda mambo ya mipango ya muda mrefu, lakini akili ya kina haina mambo hayo. Yenyewe ina uwezo wa kufanya sasa hivi na mambo yote yakafanyika. Ukisema nataka nipone sasa hivi, yani mchakato wa uponaji unaanzia pale. Ukisema nataka nifaulu kuanzia sasa hivi, mchakato wa kufaulu unaanzia muda ule ule uliposema. Kwa sababu yenyewe inaanza kutengeneza ufaulu wa maneno yako unayosema yanaanza kufanywa kazi pale pale. Na maneno unayosema ndio picha inayotengenezwa tayari kwenye akili ya kina, na akili ya kina inaanza kufanya kazi. Ndio maana tunasema kwamba akili ya kina inafanya kazi muda wote. Uwe umelala, umetulia, inafanya kazi. Ukiwa umelala, mapigo ya moyo yanaenda kama kawaida, digestion inaenda kama kawaida, excretion nini na vitu vyote vina mchakato unaenda wote kama kawaida. Ndio maana mtu akilala sio kwamba eti shughuli za mwili zimeenda likizo, hapana, zinaendelea kama kawaida, zinaendeshwa na ile akili nyingine. Akili ya ufahamu yenyewe inakuwa imepotea. Na ndio maana mtu akikuamsha huwezi ukatambua, kwa sababu akili ya ufahamu yenyewe, hii akili ya ufahamu, hii conscious mind inakuwa haifanyi kazi. Lakini huyu anafanya kazi masaa yote. Huyu ndiye anayekulinda umelala. Unaweza kuwa umelala, watu wabaya wanataka kuja usiku, unashangaa tu umeamka. Hii ndiyo inayoona. Unaamka dakika mbili tayari unashangaa kuna watu wamekuja, alafu tayari umejiandaa na tayari unawakabili. Kwa ni akili ya kina. Kwa hiyo inajua sasa hivi na ni muhimu kuitumia. Na nakumbuka ukiangalia hata vitabu vyote vya imani vimeelezea sana hii kanuni ya akili ya kina ya kusema inatambua sasa hivi. Kuna Hata Yesu alikuwa amekwenda nyikani kule, akawa amekusanya wanafunzi wengi. Sasa imefika jioni pale wanafunzi wake wakamwambia, mwalimu, tuwaruhusu hao watu waondoke kwa sababu sasa hapa ni nyikani na giza tayari imeshaanza kuingia, waende wakatafute chakula na wameshinda pajala. Yule mwalimu akamwambia, hapana, wapeni nyie chakula mlichokuwa nacho. Ah, chakula gani? Ah, watu wako wengi sana bwana. Kuna mikate si miwili, samaki wawili. Ah, toshi, weko wengi, wako zaidi ya 5,000 bwana. Hapana, wapeni chakula. Wakakataa kwa sababu anaamini kwamba mchakato wa kupata chakula kingi unachukua muda mrefu. Sasa akamwambia hapana, mchakato wa kupata kingi ni sasa hivi. Leteni hicho mlicho. Nyie mna imani ndogo. Leteni hicho ambacho mnasema samaki wawili, kama samaki wawili, mikate miwili. Kaleta, akairuhusu akili ya kina ikaoperate. Watu wote wakala wote na kusaza. Kwa akili ya kina ina operate on spot. Ukianza kuisubirisha hautapata matokeo na mwisho wa siku unapoteza mwelekeo. Kama ni issue ya kufaulu ni sasa hivi. Kama ni issue ya kupona ugonjwa ni sasa hivi. Sio kusubiri nani. Ni akili yako ya kina ina majibu yote. Daktari mmoja bingwa ambaye aliwahi kupata tuzo ya rais nchini Marekani, alikuwa daktari bingwa wa magonjwa ya ubongo. Aliwahi kusema kwamba duka la madawa kubwa katika maisha ya mwanadamu, yani duka kubwa kuliko yote dunia kuhusu madawa, la madawa liko ndani ya mwili wa binadamu. Na hapa alikuwa anaongelea akili ya kina, ina kila kitu. Majibu yetu yote yamo mle. Ulimwengu wote huu umekwenda umeendelea sana ni kwa sababu ya akili ya kina. Mabadiliko yote yanatokea duniani, hiyo miujiza yote wanayoifanya wazungu ni kwamba wao hawana kingine zaidi ya hapa kwenye akili ya kina. Na hata leo, hata sisi tukiamua tuanze kuleta mabadiliko. Kwa mfano sasa ukifumba macho ukasema kuna uwezekano wa kujenga gorofa kwenye bahari, ili mradi ile gorofa unalolisema ulione kwanza linakaa kwenye bahari. Kama kwenye mawazo yako litakaa, basi linawezekana kwa wengine, linawezekana bila shida. Ndio maana watu wote waliogundua vitu vya ajabu ambao sasa tunaviona vya ajabu ni akili ya kina inatumia picha. Tumesema toka mwanzo nafundisha zile nani, nielezea kwamba inatumia picha. Ukiona kile kitu hakiwezi kukaa kwenye ile akili yako, yani umefumba macho unaona kwamba gorofa haliwezi, unaliona gorofa kile ukiliweka kwenye maji linazama, basi ile haliwezi kutokea. Lakini ukitulia ukaona kabisa gorofa limekaa hilo hapo na watu wanaingia, hilo linawezekana kujengwa. Na miujiza mingine itatokea mingi kwa sababu ya hii, na hii haina kikomo. Ukitaka kuunda chochote chochote kinachotaka kutokea nani, wewe zama hapa, ielekeze, itakuonyesha mambo ambayo unataka yatokee, na mabadiliko yote na ugunduzi mbalimbali lazima utafanyika, kwa sababu hii ni kila kitu. Nyakati nyingine huwa naona watu wanaomba sana kwamba waletewe miujiza, lakini miujiza wanayo hapa, kila kitu kiko hapa. Hii inakupa taarifa zote za maisha yajayo, maisha yaliyopo, yaliyopita, ya muda mrefu. Hii na kila kitu ya akili ya kina. Tunajua machache sana kwa hii ya akili ya kina. Wataalamu wa neuroscience wanatuambia kwamba inawezekana kati ya mambo 190 mpaka 200 tunayajua kuhusu hii, lakini zaidi ya mambo milioni 2 hatuyajui. Kuna daktari mmoja alipokuwa anafanya uchunguzi kwenye akili za binadamu, alishangaa, alikutana mambo ya ajabu sana mpaka anaogopa mwenyewe kwamba hii akili ya kina sio ya kawaida. Kwa mfano, kuna watu ambao wamewahi kuchukuliwa moyo ukapandikizwa kwa mtu mwingine. Unashangaa mtu aliyepandikizwa moyo ule amekuwa na tabia za huyu mtu ambaye ameshazikwa tayari, moyo wake ulichukuliwa, na kwa tabia zile zile na matumaini yale yale. Zile tabia za huyu ambaye moyo wako umetolewa kawekewa mwingine zimepotea zote, anaishi maisha ya moyo wa mtu na ni tabia za mtu mwingine. Kwa hiyo tunajua machache sana kuhusu hii, lakini kuna kila kitu na miujiza ya mwanadamu iko hapa yote. Kufaulu, kushinda, kushindwa kuko hapa. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlaumu mtu mmoja kwamba sasa unajua labda Wazazi wangu, sijui walimu wamefanya nini. Ni wewe mwenyewe. Kuna mara mimi nilikuwa nasoma, hakuna hata mwalimu, unaambiwa tu nenda mkasome, alafu hakuna hata mwalimu. Sasa unaitumia hii hapa. Wengine ambao walikuja pale kusoma waliondoka, hakuna mwalimu. Unaenda nchi nyingine kwenda kusoma, unaelekezwa utasoma 1 2 3, alafu mtu mwenyewe anakuelekeza haonekani tena, apotea mwaka mzima. Na unatakiwa maintain